Na sasa askofu kiongozi mweka wakfu na maaskofu waweka wakfu watakaribia palipoandaliwa kwa madhehebu ya kuwekwa. Mteule atasindikizwa na mapadri wawili Mbele ya askofu kiongozi. Mteule atatambulishwa kwa askofu kiongozi na baada ya hapo itasomwa hati ya uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Baba mheshimiwa sana, Kanisa la Dodoma linaomba uweke Padre Wilbrod Henry Kibozi katika daraja takatifu ya uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Hati hiyo itasomwa kwanza kwa Kilatini na baadaye itasomwa kwa Kiswahili.
Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei. Dilecto filio Wilbrod Enrico Kibosi, e clero arcidiocesis Domodaensis, constituto auxiliari eiusdem et episcopo nominato titulo Zallatensi, salutem et benedictionem. Gemina diligentia verba Domini audit fidelis et facit, assimilans virum sapientem, qui edificavit domum suam supra petram. In edificium illud frustra descendit pluvia et venerunt flumina, dum formi dolose flavebant et irruebant venti. Quia domus fundata erat super petram, quae ipsum Christum representat. In hac evangelica parabola peculiarem fidei Christianae novitatem contemplantes, roboramur nostro in officio explendo universalis ecclesiae onera gerendi et libenter caritatem explicare ac testificari cupimus fratribus in episcopatu, praesertim iis qui gravati negotiis auxilium petunt. Cum quidem venerabilis frater Beatus Kinyaia, archiepiscopus metropolita Dodomaensis, ad aptius providendum gregis sui pastoralibus necessitatibus auxiliarem episcopus sibi postulaverit, eius preces benigne exaudire statuimus. Hoc autem munus visum est tibi, dilecte fili, committi posse. In te enim necessarie animi ingenique dotes rerumque pastoralium peritia prospiciuntur. De consilio igitur dicasteri pro evangelizatione, apostolica nostra usi autoritate, te nominamus episcopum titulo Zallataensem, simulque auxiliarem constituimus arcidiocesis quam diximus. Perinde ac normis iuris canonici statuitur. Ante ordinationem episcopalem, quam extra urbem Romam accipere poteris ab episcopo catholico quem elegeris, fidei professio erit tibi facenda Atque fidelitatis iussius iurandum in nos nostrosque successores dandum, secundum sacrorum canonum normas. Tandem te, dilecte fili, hortamur, ut maxima quae potueris episcopali cura adsistas pastori archidioecesis Dodomaensis, nec non populo atque clero alacriter servias. Aurea verba Sancti Ambrosi, episcopi et ecclesiae doctoris, quotidie recordans. Illud solum est lucrum, ubi fructus perpetuus, ubi aeternae merces quietis. Datum Romae Laterani, die 12 mensis Februarii, anno Domini 2024, Pontificatus nostri undecimo, Franciscus.
Tutasoma Kiswahili chake. Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Wilbrod Henry Kibozi kutoka kwa makleri wa Jimbo Kuu la Dodoma, uliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo hilo hilo na kuteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Zalatensi, salamu na baraka. Mtu mwaminifu aliyesikiliza maneno ya Bwana kwa bidii maradufu na kutenda, anafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ilinyesha juu ya jengo na mafuriko yakaja, huku pepo zikivuma na kuvuma kwa kasi kubwa, bila kuleta uharibifu, kwa sababu nyumba hiyo ilijengwa juu ya mwamba unaomwakilisha Kristo mwenyewe. Tukitafakari juu ya upya wa pekee wa imani ya Kikristo katika mfano huu wa kiinjili, tunaimarishwa katika wajibu wetu kubeba mzigo ya kanisa la ulimwengu wote, na tunataka kwa furaha kuonesha upendo na ushuhuda wa ndugu zetu katika uaskofu, hasa kwa wale ambao wameelemewa na majukumu yao waombapo msaada. Kwa vile Mwashamu ndugu yetu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, aliomba apatiwe askofu msaidizi ili aweze kutoa huduma vizuri ya kichungaji ya kundi lake, tuliamua kulikubali ombi lake. Lakini jukumu hili lilionekana kukabidhiwa kwa mwana mpendwa, kwa maana ndani mwako vilionekana vipawa muhimu vya akili, talanta na ustadi wa kichungaji. Kwa hiyo, kwa ushauri wa dikasterio ya uinjilishaji, tunatumia mamlaka yetu ya kitume kukuteua wewe kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Zalatensi, na wakati huo huo tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi wa jimbo tajwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za kanisa. Kabla ya kuwekwa wakfu kwa daraja la uaskofu, ambapo utaweza kuupokea nje ya mji wa Roma kutoka kwa askofu wa Kikatoliki utakayemchagua, itakubidi ukiri imani na kula kiapo cha utii kwetu sisi na waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni na sheria za kanisa zilizowekwa. Mwisho, tunakusihi sana mwana mpendwa, utoe usaidizi mkubwa wa kiaskofu kadiri uwezavyo kwa mchungaji wa Jimbo Kuu la Dodoma na kuwatumikia watu na wakleri kwa bidii, huku ukikumbuka kila siku maneno ya dhahabu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Huo pekee ndiyo mnara ambapo matunda ni ya milele, ambapo thawabu za milele hupumzika.
Imetolewa Roma Laterani siku ya 12 ya mwezi Februari katika mwaka wa Bwana 2024, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu Francisco.
Na sasa itafuata homilia.